Tukisonga mbele, gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma amethibitisha kuwa anashirikiana kikamilifu na maafisa wa Tume ya Maadili na Kukabiliana na Ufisadi EACC katika uchunguzi unaoendelea kuhusiana na maafisa sita wakuu wa kaunti wanaohusishwa na ulaghai kwenye zabuni ya shilingi bilioni 1.4. Akizungumza wakati wa hafla ya kuchangisha fedha katika kanisa la Kianglikana la Nambale, Otuoma alisema kuwa maafisa wa kaunti ambao watapatikana na hatia baada ya uchunguzi wanapaswa kukabiliwa kisheria. Maoni hayo yalikaririwa na katibu mwandamizi katika afisi ya Rais Arthur Asia, aliyehimiza viongozi wa serikali ya kaunti kudumisha uwajibikaji, uwazi na kuharakisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Ile mtu amepatikana na makosa ndio ile nini, idara za serikali ambazo zinafaa kuchukua hatua ndio zinachukua hatua. Kama sasa hiyo ambayo imechukuliwa hiyo investigation, tuwapatie nafasi. Wakisema hapa iko makosa, hiyo ni kazi yao, lakini pia bunge iko na haki kuita hii watu kusema shida ni nini, iko wapi, tuangalie. Tusifanye tu kila kitu kuwa ni siasa ama kucondemn. Look at it, ita hii watu, mwaulize maswali, mwambie nimesikia kwa idara yako nini hapa inaendelea. Hiyo ni mandate mumepewa na hii wananchi.
Sisi tunaombea gavana na tuombee wale ambao wako chini yake wawe waaminifu kwa watu wa Busia, si ndio? Wawe waaminifu kwa watu ya Busia. Hatukupeleka watu kufanya kazi ambayo ni kinyume ya sheria.